Then unakamata mtungi wako kwa style hii, unatoa hozi yako pap, nozo yako, then unaelekezea kwenye shina la moto. Kwa umeshika namna hii, then unabonyeza hapa juu pap, kwenye nini? Kwenye shina la moto. Basi hapo moto unakuwa umezimika kama uko kwenye hali ya stage ya awali.
Kwa leo nimetoa mitungi minne ya aina tofauti. Kuna mitungi mitatu ya carbon dioxide ambayo mitungi ni expensive kidogo, alafu kuna mtungi wa dry powder. Kwa hiyo mitatu carbon dioxide, kuna kilo 5 miwili, kilo 3 mmoja na dry powder kilo 9. Pia nimetoa smoke alarm, viakisi moto. Yaani unapotokea tatizo la moto, labda kuna moshi, labda kama alivyosema mtaalamu hapo, vile vyanzo vya moto yani, labda kumetokea kuna moshi kidogo, ina detect hii smoke detector. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwenye mabweni yetu ya shule. Hasa kwa wanafunzi kama hao wadogo wadogo, labda kuna mtu amewasha kibiriti bahati mbaya, ule moshi, hii itapiga kelele, itawashtua viongozi wa shule ambao wako hapa. Kwa hiyo itasaidia kwa haraka kuokoa janga la moto. Hii smoke alarm inapotokea viashiria vya moto, labda moshi, inapiga kelele mpaka hapo anapokuja mtu kuja kuizima. Kwa hiyo inatoka ni muda mrefu. Kwa hiyo inapiga kelele muda mrefu. Kwa hiyo endapo kumetokea tatizo, inapopiga kelele lazima atakuja mhusika, then ndo ana switch off. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kwa hiyo kinashtua watu wa karibu ambao wapo. Pia tumetoa hii first aid kit. Tumetoa first aid kit ambayo inatumika watu 25, ina vifaa ndani, ina dawa, ina pamba. Kwa hiyo ikitokea majanga yote at least wanaweza wakajiwahi kutumia first aid kit. Pia tutaendelea kutoa zaidi misaada, hatujaishia hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kwa sababu tushakuwa wadau wetu kupitia michezo. Kwa hiyo Bwereni tutakuwa tunaangalia kwa jicho la kitofauti kwenye majanga ya moto. Kwa hiyo tunaomba tu ushirikiano na walimu inapotokea changamoto, labda hata uhitaji, kuna sign zile za labda assembly point, sehemu ambapo labda ukitokea moto kuna sehemu kukimbilia. Pia kama kuna changamoto hiyo tunaweza tukaisaidia pia. Ni washauri wadau wengine kupitia michezo au kupitia makongamano tofauti tuweze kusaidia jamii yetu. Kwa mfano kama shule. Sasa hivi kuna changamoto sana ya shule hizi kupata majanga ya moto. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kipaumbele hata kwenye Wizara ya Elimu. Nadhani kuna miongozo imetoka, lazima kuwe na hivi vitu, kuwe na hivi vizimia moto, kuwe na alarm ambayo ina detect moto. Kwa sisi kama Billy Services tumeona ni muhimu zaidi kuja kutoa msaada wetu katika hii shule yetu ya Mwereni. Na kwa sasa mimi kama mkurugenzi nimeelekeza kwamba hii shule ya Mwereni tutakuwa tunaihudumia hata kwenye service ya vifaa. Tutakuwa kila inapotokea muda wa service tutakuwa tunafanya service bure. Na changamoto yote ya vifaa vya zimamoto ikitokea sisi tutaishughulikia.
Hii tayari ni matokeo ya awali, tayari na sisi imeshatupa chachu hapa. Maana yake tunahitajika kuja kutoa elimu. Maana nimeshaongea na mkuu hapa, tutachukua mawasiliano ili tupange siku maalum ya kuja kufanya training eneo husika. Ili vifaa vinapokuwepo hapa lazima kila mtu ajue kuvitumia. Lakini vile vile kuna yetu namba ile ya dharura, namba ya 114. Namba hii ni kutoa taarifa sehemu yote ambako kunakuwa kumetokea moto. Hatujalishi kwamba hiyo sehemu imeshatolewa elimu, haijatolewa elimu. Sisi jukumu letu la msingi ni kuja kuzima moto. Na ushauri ule tunapotoa, tunaomba sasa wahusika wao wanaufuatilia ili kupunguza haya majanga ya moto.
Shule yetu ina wanafunzi 715 na kati yao wanafunzi 80 ni wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kuwajali hao watoto, kwa kweli mmeonyesha upendo wa hali ya juu, na tunashukuru kwa ushirikiano mzuri ambao mmetuonyesha na mmetoa ahadi na mmetimiza. Actually tulikuwa na fire extinguisher lakini zilikuwa zikifanyiwa service, na hii inatokana kidogo na ugumu wa rasilimali fedha, na hapo ndipo tunapopata wadau mbalimbali wanaotusaidia. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.